Licha ya kuwa ni mtu ambaye anakula starehe sana pamoja na kula bata la kutosha, msanii Diamond Platnumz haiwezi kupingika kwamba ni moja kati ya watu ambao wanajali sana maslahi ya jamii na wanajali sana kuhusu watu wengine, kwa sababu amekuwa mbele kwenye masuala ya kutoa misaada na vitu kama hivyo pale inapotokea shida fulani kwenye jamii. Na sio hivi karibuni tu, tangu kipindi cha mabomu ya Mbagala au ya Gongo la Mboto, Diamond Platnumz alikuwa akifika maeneo ya tukio na akiweza kutoa heshima zake pamoja na misaada ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaweza kuitoa. Na hii imekuwa ni tabia yake kwa miaka mingi sana, na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana, kutoa misaada kwa watu mbalimbali ambao wanakuwa na matatizo kwenye jamii. Lakini hivi karibuni tena Diamond Platnumz ameweza kutoa msaada kwa mtoto ambaye alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya jicho, na mtoto huyo aliweza kupostia kwenye ukurasa wa Romy Jones, ambaye Romy Jones aliandika kwamba mtoto Abu Saidi ana umri wa miezi 8, amekuwa akisumbuliwa na tatizo la jicho, kutoa machozi na kutokwa na damu muda wote. Abu Saidi anahitaji msaada wa kufanyiwa upasuaji. Hivyo basi sote tushikane kwa pamoja na kumchangia ili aweze kufanya upasuaji wa jicho lake. Gharama za upasuaji ni 400,000. Hivyo basi yeyote atakayeweza kuchangia chochote akitume kwenye namba hii ambayo aliweka hapo. Lakini kwenye hali ambayo iliyowagusa wengi ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kujitokeza kwenye sehemu ya comment akasema, kesho wakupigie wapatie, akimaanisha kwamba hawa watu ambao wana shida na hela wampigie Romy Jones aweze kuwapatia yote 400,000, kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana. Na Romy Jones akaweza kujibu kwenye sehemu ya comment akasema, sawa, thank on behalf, akimaanisha asante kwa niaba ya familia ya Abu Saidi ambao ndo mtoto huyu ambaye anauguliwa na maumivu ya jicho pamoja na jicho kutoa damu pamoja na vitu kama hivyo, ambavyo operation yake ilikuwa inahitaji shilingi 400,000 na zote Diamond Platnumz ameweza kuzitoa. Na hii imekuwa ni mwendelezo wa kusaidia watu wengi ambao Diamond amekuwa akifanya, amekuwa akitoa misaada mbalimbali. Tumeona hata msanii ambaye alikuwa amefanya naye nyimbo ya Nitarejea Hawa aliweza kumpeleka India kwa ajili ya kufanyiwa matibabu na akapona vizuri. Kwa hiyo Diamond amekuwa mstari wa mbele sana kuweza kutoa michango pamoja na kusaidia watu wengine kwenye matatizo na vitu kama hivi. Ndio kitu ambacho kinamfanya Diamond azidi kupendwa na jamii na kuzidi kuheshimika, kwa sababu amekuwa akitoa vitu vingi sana kwenye ukizingatia hata nyumbani kwao Tandale amefanya vitu vikubwa sana alivyokuwa na birthday yake, lakini pia hata Sumbawanga aliwahi kwenda akaweza kuchangia vitu vingi sana kwenye shule. Kwa hiyo Diamond amekuwa ni mtu kati ya watu ambao wanatoa misaada sana kwenye jamii. Kwa hiyo toa maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment ukiweza kuongelea kitu ambacho amekifanya Diamond, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na Bongo Fasta na pia kusubscribe Bongo Fasta pamoja na kutufollow kwenye mtandao wa Instagram kama Bongo Fasta.